Hello fans, Emeloni TV. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaburudisha, kuwaletea vicheko, kila kitu aina yoyote ya entertainment. Because mnajua entertainment is all we do for you. Kwanza ningependa kusema shukrani sana kwa mafans wenye wamekuwa kusupport pale YouTube, mmetufikisha over 10K subscribers, na tunaomba tu muwe na huyo moyo tu wa kutusapoti juu kama si nyinyi hatungekuwa tumefika huku. So kwa siku ya leo, hiki ni kipindi kipya sana kwa mtaa yote na mitandao yote. Kinaitwa Kivuli cha Vichekesho ndani ya Emeloni TV. Siku ya leo tuko na msanii tajika sana ambaye ni mcheshi pia na mtunzi wa miziki aina ya bongo. So leo nimkaribishe ndani ya Emeloni TV ya kuja kusababishe mambo huku vile tu umezoea. Sisi hatuwezi wa disappoint, kazi ni kupiga na juu hiyo story, subscribe hapo YouTube Emeloni TV na tuwe tukikuletea mambo makuu hapo. Juu unaelewa tu kazi yetu hatufanyi tukiwa tunalenga mtu, ila tu kila mtu apate furaha bila kuboeka huko nyumbani. Ukiwa nyumbani tune hapa YouTube, subscribe hapo hivyo, tunawaletea vipindi moto moto. So katika Kivuli cha Vichekesho leo nataka tu tulie hapo mdogo mdogo usikize, na kama uko na stress zako najua leo ndio zitaisha. Bwana Richie, shukrani sana kwa kufika Emeloni TV. Tumekuwa tukikungoja kwa muda sana.
Nashukuru.
Ningeomba uambie mafans wa Emeloni TV, ujitambulishe pia wakufahamu we ni nani.
Mafans wa Emeloni Tosha TV Entertainment, kwa majina yangu naitwa Richie Iron. Pale mtandao napatikana kama Richie Iron, YouTube Richie Iron 254, Instagram Richie Iron. Subscribe, finya hiyo red button. Subscribe, subscribe.
Kweli umejitambulisha kwa mfano. So we unakuwa msanii wa aina za ngoma gani?
Mimi naimba nyimbo ya aina ya Bongo Flava. Hiyo ndio nyimbo mimi naimba, pia naimba dancehall. Yeah.
Sasa hii muziki ulianza kuimba lini na hii muziki uko na, yani umefanya muziki miaka mingapi?
Mimi muziki imeanza kitambo, nilianza kuimba nikiwa mtoto. Tangia nilipo join high school nikaanza kuimba pia, nilikuwa naimba shule, nilikuwa nafanya freestyle hivyo. Vile nilifika form 3 nikarekodigi nyimbo yangu ya kwanza. Yeah.
Oh, wow. So we hizi ngoma zako zinapatikana wapi?
Zinapatikana pale YouTube, ukienda pale YouTube search Richie Iron 254 utazipata hapo. Niko na video mpya inaitwa Boda Boda. Utaipata hapo, utasubscribe, unisaidie hapo kunisupport. Juu tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Na sasa katika hii safari yako tangu uanze muziki, umekuwa ukipitia changamoto zipi labda kwa muziki wako? Na umemanage aje kubalance pamoja na mambo ya shule pamoja na muziki?
Nimepitia changamoto mingi sana. Nikiwa high school nilikuwa na sikuwa napata pesa. Mara naandika mstari lakini kupata pesa ya kuingia studio inakuwa ngumu.
Nyewe.
Juu nilianza kuimba nikiwa form 3 bado nilikuwa nasoma. Kuna masaa ile mwalimu anatufunza, mimi nafikiria hapo kuandika muziki. Mwalimu hapo ananiambia kijana kwani nini, lakini mimi nilikuwa passion nayo. Sasa mimi nikaamua tu nifuate dream yangu na Mungu amenifikisha hapa na nashukuru sana.
By the Vile ulianza mambo ya bongo na wazazi wako wamekuwa wakichukulia aje hii muziki wako, ama walisema vipi wakati uliwaambia mimi nafanya hii?
Wazazi walipuuzilia mbali juu unajua wazazi wetu tunaelewa, wanasema mtoto anapotea, anapotoka. Kenye mimi napenda itabidi nimeifanya juu hakuna mtu mwingine anakuja kunifanyia hivyo.
Kweli kabisa.
Yeah.
So alafu katika hizi ngoma zako si umefanya video?
Yeah, nimefanya video.
Either unajua nayo mambo ya bongo naelewa, lazima mshikane shikane na wasichana hivi hivi hapa na pale. Mzazi wako ashai watch ngoma yako moja either?
Sasa hajaiwatch ngoma, hajaitazama hata.
Na unatarajianga unaweza taka aone?
Anaweza iona yeye akitaka, lakini mimi siwezi muonesha juu sasa nikimuonesha ataikashifu.
Bwana Richie, mbona unasema wazazi wako hutaki kuonyesha? Ama ni sababu gani ile hutaki waone? Ama unafanya video mbaya mbaya?
Mimi sifanyi video mbaya, nafanya video mzuri, lakini wazazi ila nikiwaonesha watasema hakuna kitu umefanya, umefanya kitu ya ujinga, wewe jaribu kusoma, achana na hizi vitu. Sasa haina haja nionyeshe juu unajua watanirudisha nyuma.
Ni kweli kabisa.
So ndio maana mimi sitaki kuonyesha juu unajua wazazi wetu, tunaelewa culture yetu. Endapo unafanya kitu alafu mzazi aione, kuna wazazi wenye wataikubali in a positive way na kuna wengine wanachukulia in a negative way. Sasa mi sina haja ya kuonesha, ila watanipata tu mbele hapo nimeendelea, alafu waniunge mkono ama wasipo, mi niko tu sawa. Yeah.
Wow, that's wonderful. So leo mafans, nataka kuonyesha ngoma moja kali mpya kutoka kijana wetu hapa Richie Iron. Nataka niwachezee ngoma ambayo najua utafurahia. Bwana Richie, ngoma yako mpya inaitwaje? Unataka tuonyeshe mafans wenye hawajafika huko YouTube waione.
Niko na ngoma mpya inaitwa Boda Boda. Nimefanya na director Gumba. Audio ilifanywa na Msimbo. Na iko pale YouTube Richie Iron 254. Mafans wakitaka kuenda kuitazama wa subscribe hapo, wa like na wa comment na wa share pia.
Wow.
Yeah.
Wacha hii ngoma umesema inaitwa Boda Boda.
Yeah.
Wacha tuwaletee mafans leo ndani na ni kwa wakati wa kwanza ndani ya Emeloni TV. Tuchezee ngoma inaitwa Boda Boda. Kwa muda si mrefu tunarudi.
Oh na na na. Oh na na na. Oh na. This your bad man Rich. Yeah.
Msimpo kwa hii beat.
Nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down. Nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down. Kakitembea kanataka kataki kama mekanyanga tope. Kini melegea nyuma panda nyuma shuka kama nacheza yope. Ako singo shampata moyo shampenda tutamingo. Nipende basi sije kunitenda kana dimples. Ngozi yake kana meta meta kwa mpigo. Hivi kakichanganya na makeup. I'm gonna touch your body tonight. You gonna feel my vibe. Sina time na masai chika don't lie. Ni wewe peke in my life. Kakitingika shepu kama Katerina. Navozungusha nyuma kama Kashakira. Utanimaliza wewe wangu painkiller. Nishakaonja ni mtamu kama kavanila. Kakitembea kanataka kataki kama mekanyanga tope. Chini melegea nyuma panda nyuma shuka kama nacheza yope. Kakitembea kanataka kataki kama mekanyanga tope. Chini melegea nyuma panda nyuma shuka kama nacheza yope. Nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down. Nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down. Yeah. Nakutembeza kwa Sultan 001 ya sharubati. Nikuimbie kama Mbosso Khan. Mimi nakupenda sana wewe ndio hati. We gonna party na Lamborghini baby. Na ni mado kidunga mini ngoma ikibamba cheza chini, waambie wenzako waje na bikini. Mfanya vile ulifanya jana, baby girl nipe keki nipe biringanya. Nyuma kwanza vile umeshona, kajaliwa ndakupanda toto kama nganya. Unavokata mauno uno, nyuma umejaza miluno. Kwako nina ngoja mafuno, kukupata nimejishindia tuzo. Oh yeah, nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down. Nakapenda karingi kana panda boda boda. Mtoto wa kishua nitamsuka tukifika keja kwake nitatua. Basi kata go down.
Yaani inaitwa Boda Boda.
Boda boda.
Mafans, na hope mtaenjoy hii kitu. Hii kitu ni yani inakura boda boda. Wow. Nyeu uko creative sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Ndio vile vijana inafaa mjitume. Ngoma tamu sana. Hii ngoma yani sisi kama Emeloni tumeamua tu, yani tunakuambia tu songe mbele, usikuwe na moyo wa kuangalia nyuma. Jitume kabisa. Tunataka next time ukikuja hapa, yani si yani utakuja kama yani vile umekuja leo, kuja na vitu moto moto pekee.
Nashukuru.
Anyway, hii ngoma yako hii idea ulipataje ama ilikujaje kwa akili ndio ukaamua tu iwe boda boda?
Hiyo nyimbo niliandika back then nikiwa shule. Kuna siku tulienda kupanda miti tukiwa shule. Nikaona pikipiki imepita hapo karibu na fence ya shule yetu ikibeba msichana mrembo.
Nikaifikiria nikasema nikiweka idea ya kusema nakapenda karingi kana pana boda boda. Juu mrembo ni mrembo. Yes, na ako juu ya boda boda. Hiyo idea inaweza tokeaje? Nikaifikiria na ikatokea mzuri. Nilipofika darasa nikaandika hiyo verse. Alafu hizo chorus nikaitunga mwenyewe polepole hadi hiyo idea ikatokea. Sasa mi hiyo idea mzima ilitokea hapo kwa msichana mrembo mwenye haringi anapanda boda. Juu si wasichana wote anaweza panda boda boda.
By the way, yenyewe.
Hadi unaielewa. Wasichana wote ni upandishe Uber, upandishe gari mzuri.
Walo babe, akina ndayuba.
Yeah, sasa mi nikabidi tu nimeitunga. Unajua nayo muziki inataka ukuwe creative.
Yeah.
So that's why I did that.
Wow.
Yeah.
Ikatokea kitu kali kali.
Yeah.
Najua mafans wenye wataenda kuwatch wataenjoy sana.
Yeah.
Kando na usanii nasikia wewe ni mcheshi pia, mchekeshaji, comedian. So sijui story ni ukweli nini?
Ah, ni ukweli, ni ukweli kakangu.
Wewe unaweza igiza?
Yeah, naweza igiza.
Ehe.
Yeah.
Wewe unafanya comedy aina gani ama?
Naweza igiza tu comedy yoyote, bora ikuwe comedy imenitokea kwa akili naweza ipiga. Yeah.
Wow. Sasa unaweza igiza nini either?
Naweza igiza wasanii pia. Naweza igiza pia politicians.
Wow. Unaweza act ka Simba. Diamond yani.
Ah, naweza pia ka Diamond. What's up people, go by the name Diamond Platnumz, aka the CEO of WCB for life. Mtoto la Kimanyima dhiri bidi tatu modi bila denchi mtangaza siku anita Simba.
Wow. Hii inaitwa talent sasa. Si kubahatisha na si kulazimisha.
Ndio. Ndio manake.
Ndio maanake tumeleta Emeloni. Tunakuletea vipaji aina yoyote. Yaani entertainment unataka unaikuta tu huko. Asante sana. Leo katika Emeloni TV. Mafans wote wa Emeloni tunakuambia fikeni kwa YouTube yake Richie Iron, usubscribe na ukiwezekana ushare, ucomment na ulike, kusupport vipaji ndiye Emeloni tunataka huko. So asante sana kwa kufika Bwana Iron.
Nashukuru.
Next time tunakutarajia ukifanya tu ngoma nzuri hivi video leta huko Emeloni TV, sisi tuicheze live. Alafu wasanii wote wenye wako na talanta tunakuomba hapa Emeloni TV ndio mahali nyumbani mwa wasanii. Ukitaka kutukuta, unaona hapo screen ya TV hapo, chukua hiyo namba tupigie. Ukitaka tupige interview, kama uko na kazi zako unataka tuipush tufikishe mbali, piga tu hiyo namba na utatupata. Na sisi si watu tuna maringo, sisi ni watu wa tunaelewa upcoming msanii yote, fike Emeloni TV na utapata support yenye itakufikisha mahali unataka. Dream zako fike Emeloni, tutakupeleka mbali.